Tumechukua hatua ya kuliangusha kama mnavyoliona hali yake ni chakavu sana na lina ubovu, na kuna watu ambao wanaojenga bila ya mpangilio, wanachimba yani yale yale kama ya ghorofa la kule lilotokea, wanachimba yani kwa chini, na wamepewa ruksa na mmoja katika wamiliki wa hili jengo. Kwa ajili ya wamiliki wa hili jengo tuko watu watano, ni wanawake sisi watano na wote ni ndugu watano. Sasa katika sisi ndugu watano, mmoja wapo ndio mwenye kutoa ruksa hawa wafanya biashara wafanya wanavyotaka. Na tumechukua hatua tangu mwezi wa 7 baada ya kulifanyia hili jengo utafiti na wataalamu ili tuone hali yake kama linafaa kuwepo au liangushwe. Na baada ya kupewa ripoti yetu tukaambiwa kwamba hili jengo saa yote linaweza likaanguka. Kwa hivyo sisi tukachukua ile ripoti tukaenda paka kwa mkurugenzi wa jiji, na baada ya kufanya utaratibu huo tukapewa kibali cha kuvunja. Lakini sasa tulipokuja kufanya utaratibu kama mnavyoona kama hivi, ikatokezea kwamba mmoja katika washirika ambaye ni mdogo wetu akaja na mapolisi na akasaidiwa kwamba hao watu wote waliokuwa watoke kwenye maduka wakarudishwa, mafundi waliokuwa waje wazungushie mabati na kubomoa wakazuiliwa. Lakini tuliwahi kufanya damage karibu masaa mawili wameligonga ili jengo. Ushaona sasa, na mimi naishi nje, siishi Tanzania. Kwa hivyo kinachoendelea kwamba ikachukuliwa hii kesi ikapelekwa mahakamani na akashtakiwa msimamizi wa jengo ambaye ndio yule kaka alivaa mawani pale, ushaona, Arafat Abdalla Mohamed Bashwan, na yeye ndio alioandikwa katika usia wa mzee kwamba ni msimamizi wa jengo. Sasa tunashangaa kwamba katika sisi hamna mtu aliyokuwa msimamizi wa jengo ila ni yeye. Kwa hivyo katika wale wamiliki mmoja wapo huwa anapenda kuchukua hatua za kivyake. Umeona eh? Sasa ndio maana nimerudi tena nchini na tumefuatiliza tena utaratibu. Tumeenda tena kwa mkurugenzi ndio tukamweleza kwamba tunataka kuliangusha hili jengo, liko hatarini na litaua watu. Kwa hivyo sisi hatuko tayari kuchukua jukumu jengo likianguka na yule mtu enda kafungwe. Kuua bila kusudia, si ndio hivyo kama ilivyotokea. Sasa kinachoendelea hapa, tukaambiwa na mkurugenzi, kibali chetu tunacho, endeleeni na utaratibu na mwende mkafanye kazi na utakiwa kufanya. Sasa ndio kama mnavyoona tuko hapa na mafundi na ma security na tunachukua yani taratibu zote za kuwatoa watu ambao walikuwa hawapasi kukaa tangu mwezi wa 7. Na hii kesi sisi tukaja kuishinda kwa sababu ni kitu cha sawa ambacho tunataka kuchukua. Na ndio maana umeona hatujapoteza muda, tumeanza tena utaratibu wa kuvunja. Kwa hivyo sasa hivi ninavyoona kwamba tutasimama imara na mpaka hii kazi tuweze kuifanikisha ili kuokoa maisha ya watu na kuokoa maisha ya jirani na kuweka utaratibu ambao uliopangwa na kamati iliyoundwa, ambayo sisi pia hii nyumba ishaorodheshwa kuanzia mwezi wa 7. Notice ilitolewa, ushaona ya kwamba watu wote watoke katika haya maduka, na kama kesi iko mahakamani ni lazima ili jengo liwe condemned, lizungushiwe mabati, lisitolewe mabati na watu wasirudishwe kwa ajili jengo ni la, jambo la kwanza ni bovu, la pili limeshagongwa. Kwa hivyo wakati wote linaweza likaja likaanguka. Lakini hatimaye ndio ninavyokuambia watu wakaja kurudishwa na mmoja katika washiriki wa hii nyumba, na wakaambiwa kwamba tutakulindeni, rudini mfanye kazi zenu, na wakati wengine tumeshawalipa kodi zao ili watoke. Lakini sasa cha kustaajabu kwamba kuna watu wamekuja kuvamia wengine ambao mimi siwajui wala msimamiaji wa jengo hawajui. Wameingia na tumeshawalipa na hatujui nani alikuwa ndani na hatujui kinachoendelea ndani. Ushaona tangu mwezi wa 7, wa 8, wa 9 mpaka hivi sasa tunavyo kesi ilivyomalizika na kupata ushindi. Kwa hivyo ndio maana sasa hivi tunavyoenda kwa mkurugenzi kasema endeleeni na kazi yenu. Kwa hivyo sisi tunakuja kuwapa tu marejesho kwamba nyinyi mlikuwa hamutaki muwe hapa. Kwa hivyo kama wamerudi ni wamerudishwa na mmoja wapo wa mmiliki ambaye kasema atawalinda, lakini mimi sijui atawalinda vipi na wakati wenyewe mnavyoona. Sasa hivi sisi tunachukua hatua kwanza ya usalama moja kabisa, kuwatoa watu kwa usalama, watoe vitu vao, tuzungushe mabati.
Na tuanze kazi yetu ya ubomoaji wa usalama kama Prime Minister alivyotuambia, manake na yeye mwenyewe katubariki pia. Umeona tumeongea naye na akasema kwamba ni kitu kizuri, kwa hivyo anzeni kwa utaratibu. Ndio hizo taratibu ambazo tunajaribu kuzifanya, lakini safari hii tumejipanga kwa sababu hatutaki tena yatokee yale yaliyotokea mwezi wa 7. Hili jengo kusema kweli labda lina miaka karibu ya 90. Manake mzee wetu amelinunua wakati limeshajengwa. Na mzee wetu tangu amefariki mpaka sasa ni miaka karibu 20 na. Kwa hivyo ni jengo kongwe sana. Mpaka manondo yote yanachungulia, linavuja ndani kwa ndani. Umeona? Na tuliandika kwamba jengo hatarishi, lakini naona kwamba yamefutwa yale maandishi, watu wamerudi wanafanya biashara kama vile it's normal.